Mheshimiwa Mama Janet Magufuli pamoja na wanafamilia ya marehemu mume wako Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu. Waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa TEC na waheshimiwa maaskofu, Mufti na Shehe Mkuu, wananchi wenzangu na waombolezaji wenzangu. Mimi ni mzoefu wa kuzungumza katika majukwaa, lakini leo nimejikuta sina ujasiri wa kutosha wala akiba ya maneno mazuri ya kuelezea majonzi yangu na simanzi zangu kwa kuondokewa na mpendwa wetu, ndugu yetu na mwenzetu aliyekuwa kiongozi wetu, mwenyekiti wa chama chetu, rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Usiku wa tarehe 17 Machi ni usiku ambao sitoweza kuusahau kamwe. Nilikuwa nyumbani kijijini kwangu Msoga, nikiwa na mazungumzo na ndugu zangu waliokuja kunitembelea. Wakati nikiwa kijijini, wa kila siku jioni nakutana na wazee wangu na wengine watu wa makamo yangu, maana kijijini na mie kwa umri wa miaka 70 ni mzee sasa. Wakati nikiwa pale, ukaingia ujumbe mfupi kwenye simu yangu. Nilipotazama unasema rais amefariki na makamu wa rais anatangaza. Nikawaaga jamaa zangu na kuwataka warudi makwao bila ya kuwaeleza kwa nini nimekatisha mazungumzo yetu. Nilichelea kuwa huenda si habari ya kweli, maana kumekuwepo na habari nyingi, amefariki, amefariki, amefariki. Kasema isije kuwa na SMS hii na zile za bwana fulani. Nilipoingia ndani na kuwasha TV, nikamwona makamu wa rais wakati ule Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pamoja na utu uzima wangu, nikiri kuwa ilikuwa jambo gumu sana kulipokea na kulikubali. Sikulia kwa sauti, lakini nilijikuta machozi yakinitiririka bila kujitambua. Usingizi wangu uliruka, moyo wangu uliumia sana. Ilikuwa ni matamanio yangu na matarajio yangu kwa rais wangu Dr. Magufuli angemaliza kipindi chake cha uongozi salama, akastaafu, kuishi muda mrefu baada ya hapo na kupata nafasi ya kutuzika sisi watangulizi wake ambao ni kaka zake. Hili la kututoka kabla ya kumaliza muhula wake na sisi kumzika yeye ni jambo ambalo sikuwahi kulifikiria kabisa. Bado umri wake ulikuwa unadai na uongozi wake ulikuwa bado unahitajika sana nchini. Nilitamani sana akamilishe kazi yake kubwa na nzuri aliyokushaianza na maono yake mapana aliyokuwa nayo kwa nchi yetu na watu wake. Aidha, ingependeza akaishi umri mrefu ili aweze kuona matokeo na matunda ya kazi yake kubwa Aliyoifanyia nchi yetu. Bila shaka ni matamanio ya Mama Janet, watoto wake na wajukuu, kwa mzee angeishi muda mrefu baada ya kustaafu, ili na wao wapate tena muda wa kujumuika naye. Maana maisha ya urais yanatukosesha wasaa adimu na adhimu wa kuwa sehemu ya familia zetu. Mimi nakumbuka kwa uchungu maneno aliyowahi kuniambia binti yangu Mwanaasha, ambaye alikuwa rafiki penzi wa marehemu binti Juliana wa Rais Magufuli. Siku moja, unajua watoto wa siku hizi wanasoma shule za Kiingereza, wanasema Kiingereza. Akaniambia, "Dad, you don't have time for us." Yaani baba, huna muda kwa ajili yetu. Nilitoka ziara, nilikaa nyumbani siku mbili, na ya tatu nilikuwa naendelea na ziara katika mikoa mingine. Ilinichoma sana moyo, lakini sikuwa na namna ya kufanya. Nilimwambia, mwanangu, ndio majukumu ya kazi niliyokuwa nayo. This is a sacrifice I have to make, a sacrifice you have to make.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki mzijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Neno la Bwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.